Mtu anataka kupotoka kwenye dhambi, Roho Mtakatifu atakuonyesha. Amen. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kumsaidia ndugu yako, utamwendea kwamba dada yangu, kaka yangu, Roho Mtakatifu anataka moja mbili kwako. Kazana kwenye maisha ya imani. Kazana kuja kwenye maombi. Amen. Kwa hiyo ukishamtia moyo namna hiyo, unakuwa umeshaokoa roho yake. Unakuwa umeshaokoa nafsi yake. Amen. Lakini vile vile tukiwa tunaomba, ajali hazitatupata. Kama kuna ajali, Roho Mtakatifu atakwambia kesho kuna ajali. Kama unaombea watoto wako, kuna ajali nataka kuwapata watoto wako, tayari maombi yako ni ulinzi kwa watoto wako, maombi yako ni ulinzi kwa mume wako, maombi yako ni ulinzi kwa mke wako. Maombi yetu hapa ni ulinzi kwa taifa la Tanzania. Maombi yetu ni ulinzi katika mkoa wa Dodoma. Maombi yetu ni ulinzi wa kanisa la Kanaani Tanzania, Afrika na ulimwengu wote. Amen. Amen. Kwa hiyo sasa Biblia inasema tunapojifunza kwamba nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala, tunapata maarifa. Amen. Lakini vile vile maandiko yanasema wote ni mbwa walio bubu. Mbwa walio nini? Watu wengi huwa wanapenda kufuga mbwa. Na faida mojawapo ya mbwa, mbwa ni mlinzi wa nyumba ya mtu. Amen. Mbwa ni mlinzi wa nyumba ya mtu. Yule mbwa kama mlinzi wa nyumba ya mtu, akiona watu wamevaa makoti marefu meusi na miwani mieusi ile ya tinted na makofia yale ya mzura yaliyochongoka, halafu akiona yule anayekuja amesuka rasta zimemwagika kama Bob Marley, wanaona wanashangaa, huyu ni mtu wa aina gani? Mbona ameilenga nyumba ya bwana wangu? Huanza kubweka. Mbwa ambaye habweki kutoa taarifa kwamba huku nje kuna watu wa ajabu wasioeleweka, wasiojulikana, huyo anaitwa mbwa bubu. Tuko pamoja? Kama mimi mchungaji nitakuwa ninaona watu wanafanya uasherati kanisani, wanafanya uzinzi kanisani, halafu nimenyamaza, nitaitwa mbwa bubu. Amen. Ukiona watoto wako wanaharibika umenyamaza, utaitwa mzazi ambaye ni bubu. Huwezi kukemea watoto wako, huwezi kusema na watoto wako, unakuwa ni mzazi ambaye kinywa chako umekifunga. Amen. Kwa watoto wanaweza wakaharibika, tabia zao zikaenda mbali na wewe, hatimaye ukishakuwa mzee unakuwa uko peke yako, hakuna mtoto wa kukusaidia. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu atusaidie, tusiwe watendakazi bubu. Amen. Kama kanisa halihubiri linakuwa kanisa bubu. Amen. Kama hatufanyi uinjilisti tunakuwa bubu. Kwa hiyo leo Mungu atuondolee bubu katika jina la Yesu. Mwambie mwenzio, mpe mkono, mwambie toka kwenye ububu. Haleluya. Mwingine ugonjwa unaingia kwenye mwili, amenyamaza tu, haombi. Wachawi wanamtokea mtu, amenyamaza tu, hawezi hata kukemea. Huyo naye ni mbwa bubu. Amen.
Amen.
Ye amenyamaza tu, anasema haya, karibuni kisukari karibu, presha karibu, uvimbe karibu. Sasa ukishakaribisha magonjwa utaishi? Biblia inasema kwa maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya. Magonjwa ukishaanza kuona tu kuna kitu kinachoma chap, hapo hapo unataja jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, wewe kichomi, toka. Amen. Umetoka wapi? Wewe ni mgeni kwenye mwili wangu. Si hii ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya sala. Yesu alikuja niwe na uzima, kisha niwe nao tele. Kwa hiyo unakuwa unapambana na magonjwa yasiingie kwenye mwili wako. Amen. Kama tunavyopambana dhambi isiingie kwenye kanisa, Vile vile tunapambana magonjwa yasiingie kwenye mwili. Haleluya. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia ni nyumba ya Mungu, maandiko yanasema. Amen. Wewe ni nyumba ya nini? Ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala. Haleluya. Hebu tuangalie maandiko mengine katika Yeremia. Yeremia sura ya 7 mstari wa 11. Tunasoma, je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi? Mungu anauliza, imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Lakini enendeni sasa hata mahali pangu palipokuwapo katika Shilo, nilipolikalisha jina langu hapo kwanza, mkaone niliyoyatenda kwa sababu ya uovu wa watu wangu Israeli. Unaona, zamani wakati wa Yeremia mtumishi wa Mungu kulikuwa na hekalu au sinagogi lililokuweko katika mji uliokuwa unaitwa mji wa Shilo. Kwa hiyo watu wa mji wa Shilo walikuwa wamejenga hekalu na walikuwa wanamcha Mungu, na waliokuwa wanamcha Mungu ndani ya lile kanisa walikuwa ni Israeli waliookolewa kutoka Misri. Amen. Kwa hiyo mwanzoni walikuwa waaminifu kwa Mungu, waliishi maisha mazuri, walikuwa watii, walikuwa wanyenyekevu, walikuwa watakatifu, walifurahia mafundisho, walijitoa kuomba. Lakini baadaye shida zilipowapata, matatizo yalipowapata, umaskini ulipowapata, wakakata tamaa, wakaacha maombi, wakaacha nyumba ya Mungu. Hatimaye nyumba ya Mungu ikaharibika, ikawa pango la nini? La wanyang'anyi. Tuko pamoja? Sasa lilipogeuka na kuwa pango la wanyang'anyi, Mungu akahukumu, akaadhibu wale watu waliokuwa wanasali pale, akawapiga kwa magonjwa, akawapiga kwa shida, kwa matatizo, kwa sababu wameiacha nyumba ya Bwana. Tuko pamoja? Na ndio maana hata sisi tumeokoka, tuna miaka mingi kwenye wokovu, tumeishi maisha ya wokovu, lakini tukifikia hatua fulani tukawa hatuhudhurii ibada, tukawa hatuombi, Mungu atatuacha. Shetani anakuja, tunapigwa kwa magonjwa. Kila tukijitahidi hata kuomba, kama tumemwacha Mungu, Mungu asikii maombi. Tuko pamoja? Ndio maana maandiko yanasema wala usimpe ibilisi nafasi. Haleluya.
Amen.
Wala usimpe ibilisi nini?
Nafasi.
Wala usimpe mchawi nafasi. Ukimpa nafasi mchawi akaingia kwako, akaishika ile nafsi yako, akakuweka kwenye kwapa, kutoka hapo ni kazi. Amen.
Amen.
Tutakuwa tunakemea hapo unapona, ukifika nyumbani unayo magonjwa. Tunakemea hapo unapona, ukifika nyumbani unao wachawi. Tuko pamoja? Wala usimpe ibilisi nini? Nafasi. Ndio maana kwenye maisha ya wokovu usikate tamaa, hata kama kuna shida, hata kama kuna matatizo, usikate tamaa. Lakini vile vile usiache maombi. Wewe ni nyumba ya Mungu. Kama nyumba ya Mungu, Mungu anataka maombi. Maombi yako ni manukato kwa Mungu ambaye yuko ndani yako. Tuko pamoja? Maombi ni uvumba mbele za Mungu aliyeko ndani yako. Tuko pamoja? Mungu anaposikia sauti ya maombi yako, wewe unaiomba katika utakatifu, maombi yale yanakuwa ni uvumba. Maombi yale yanakuwa ni manukato, yanakuwa ni harufu nzuri kwa Mungu. Mungu anajisikia ana watu wanaomtumikia. Amen. Je, wewe una watoto? Hivyo hao watoto wakiwa hawaji, wakipata shida hawaji kuomba kwako, wanaenda kuomba kwa jirani, utajisikiaje? Utajisikia vibaya, hautajisikia vizuri. Kwa nini haya maombi yao wasiyalete kwangu? Utajisikia vibaya, utachukua fimbo unachapa, fimbo unachapa. Mungu naye asipotuona kwenye maombi, anachukua fimbo, chapa biashara, chapa masomo yako, chapa ndoa yako, chapa hiki na kile.
Unashangaa amani hakuna, furaha hakuna, kuachiwa pesa hakuna, hiki na kile hakuna, kila kitu kinaharibika. Tuko pamoja? Aha. Hebu tusome mstari unaofuata, mstari wa 11 hapo tulikuwa tujamalizia. Anasema, angalieni mimi na mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana, lakini enendeni sasa hata mahali pangu palipokuwapo katika Shilo, nilipolikalisha jina langu hapo kwanza, mkaone nilipoyatenda kwa sababu ya uovu wa watu wangu Israeli. Na sasa kwa sababu mmezifanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena, lakini hamkusikia. Nami nikawaita wala hamkuitikia. Anatuita kwenye maombi Jumanne mkesha, anatuita Ijumaa mkesha, anatuita tuje ibada Alhamisi, anatuita tuje ibada Jumapili. Lakini sisi tulipoitwa Alhamisi hatukusikia wala hatukuitikia. Tukaja kanisani, tulibaki kwenye biashara, tulibaki nyumbani, tulibaki kazini, tulibaki kwenye vibaraza vya wenye mizaa. Wengine walibaki wanaangalia mipira, wengine walibaki wanaangalia game, wengine walibaki wanacheza pool, wengine walibaki wanavuta sigara, wengine walibaki wanasikiliza muziki. Tuko pamoja? Hawakutaka kuitika Mungu alipowaita. Ndugu zangu, maisha haya ya WOKOVU yanataka uwe na roho ya unyenyekevu. Mungu anapokuita uitike mara moja, uje mara moja, na upambane hata na upambane hata na ushindani unaotaka kuinuka. Amen. Pambana na vizuizi vinavyotaka kuinuka. Njoo kanisani, mpendeze Mungu wako. Mungu ndo kila kitu, ameshika uhai wako, ameshika afya yako, ameshika baraka zako, ameshika kila kitu. Unaposhindwa kumuitikia anapokuita ni hatari sana. Wenzetu Israeli walipokataa kuitika walipoitwa, Mungu aliwatenda mabaya, aliwaacha, tauni ikaingia, vifo vikaingia, misiba ikaingia, tayari ikawa ni kuzika tu. Kila siku wako makaburini wanazika, kila siku makaburini wanazika. Tuko pamoja? Mungu atusaidie sana, tulisikie neno hili na neno hili tubadilishe, turudi kwa Mungu, turudi kwenye maombi, turudi kulipenda neno, rudi kwa Mungu. Kama ulikuwa umekata tamaa, toka kwenye hali hizo. Ulikuwa umevunjika moyo, toka kwenye hali hizo. Badilika kuanzia leo.
Amen.
Uwe mwepesi kuitika Mungu anapokuita.
Amen.
Biashara yako isikutie uzito, kazi yako isikutie uzito, nyumba yako isikutie uzito, mume asikutie uzito, mke asikutie uzito.
Amen. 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 Amen.
Njoo nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni utaingia peke yako, kwenye gereza utaingia peke yako. Huyo anayekuzuia hatakuwepo, biashara inayokuzuia haitakuwepo, kazi inayokuzuia haitakuwepo, marafiki wanaokuzuia hawatakuwepo. Amen. Tuko pamoja mpaka hapo? Ifuate njia nyembamba katika jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 13, na sasa kwa sababu mmezifanya kazi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena, lakini hamkusikia, nami nikawaita wala hamkunitikia. Basi nitaipenda nyumba hii iitwayo kwa jina langu, mnaitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyowatenda Shilo. Maana yake tukidharau maombi, tukaona maombi hayana faida, tukaona kutoa hakuna faida, tukaona kuja kanisani hakuna faida, tukabaki majumbani, tabia zetu zikaharibika, tukawa washerati. Mungu anasema tutaangamia. Amen. Tutakuwa chakula cha wachawi. Wachawi watakunywa damu yetu na kuila nyama yetu. Tutakuwa tumefungua mlango wa shetani kututawala. Mafarakano yatatawala ndoa zetu, magomvi yatatawala familia, kila kitu kitaharibika kabisa. Maisha, amani itapotea, furaha itapotea, uzima utapotea, uhai utapotea. Tutakuwa tumepoteza kila kitu. Ndio maana ndugu zangu, Mungu ni wa thamani. Mpe mkono jirani yako, mwambie Mungu ni wa thamani. Mpende. Penda maombi. Maombi ni silaha yako katika maisha ya kiroho. Kinachokulinda ni maombi. Amen. Kama huna maombi unaangamia. Tuko pamoja? Njoo uombe kanisani, omba nyumbani, omba, omba, omba. Moyo wako ni nyumba ya Sara. Afadhali usikae kwenye baraza ya mizaa, usikae kwenye masengenyo, hata dakika 10 omba, dakika 20 omba, saa 1 omba. Uko kwenye duka lako unaona wateja hakuna, omba. Amen. Shindana na mapepo, huenda kuna mapepo yamefunga wateja. Anza, ingia kwenye maombi mara moja kwa jina la Yesu. Mapepo ambao umeshika wateja wasije kwenye biashara yangu na wakemea kwa jina la Yesu. Washirikina ambao wana maduka kama mimi, kwa jina la Yesu nawasha moto. Unawasha moto, unawasha moto. Kuna kaka mmoja aliendaga Zanzibar, tulikuwa tunasali naye hapa Dodoma, akaenda Zanzibar, nchi ya Kiislamu. Alipofika kule tayari akaenda mahali fulani akapata kazi, akawa anafanya kazi kwenye duka. Anafanya kazi kwenye duka. Sasa akiingia usiku anaomba, akifika dukani anaanza maombi. Amen. Sasa alipokuwa anaanza maombi, shindana kwa jina la Yesu, majini ya Zanzibar na ya choma, napiga uwezo wenu, napiga nguvu zenu, napiga mamlaka zenu, napiga hiki na hiki, napiga hiki na hiki. Ghafla alisikia kwenye maduka huko mtikisiko, kukuru kakara kukuru kukuru kakara kukuru, upepo wa kimbunga umetokea pale, maduka yote ni upepo. Wale wenye maduka wakaenda kwa mganga wa kijiji, wakasema, bwana, kuna balaa limetupata, tunaomba, tumekuja, tunaomba msaada. Mganga wa kijiji akapiga bao, alipochungulia namna hii akasema kuna mlokole mmoja anaomba. Amen! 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 Mlokole mmoja ndio amesababisha vurugu ile. Mapepo mlionayo yamechomwa. Sasa tufanye nini? Kasema yule pale haiwezekani kwa namna yoyote. Yule kaka alikuwa mwombaji. Amen. Alikuwa mwombaji. Sasa akasema yule mganga akasema, twendeni pale. Yule pale mmoja akanunua sigara awashe au aende pale kwenye duka la mlokole analouza mlokole, aende anavuta nini? Sigara. Alafu ukifika pale vuta moshi mwingi, halafu mpulizie yule. Yule akishavuta tu moyo wa sigara, moshi wa sigara, alafu mimi pale pale nitamtumia jini. Wakasema sawa, wakapatana, wakasema sawa sawa. Mmoja akaenda akanunua sigara, akawasha na kiberiti, akaenda anavuta na wenzake wauzaji wenye maduka wenzake wanaenda kama kikundi, wanaongea ongea, wanacheka, wanafurahi, wanapotezea kama hakuna kitu kinachoendelea, kumbe kuna wanamwotea mpendwa. Walipofika pale yule kwa sababu ni muombaji kama nilivyosema, akafunuliwa na Roho Mtakatifu kwamba hawa wanaokuja sio watu wazuri. Akaja akarudi nyuma hatua. Amen. Akarudi nyuma huku. Pale kuna kioo. Yeye akarudi nyuma huku. Anawakaribisha, karibuni. Sasa wanashindwa sasa. Watapulizaje moshi wakati amerudi nyuma? Baadaye alipoona hao watu hawaeleweki, akasema hapa hapa, akaanza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nawasha moto katika ulimwengu wa roho, mapepo yanayoniotea hama pi pi pi, wakaanza kuanguka pia. Kikatokea mshindo tena, watu wakaanguka na majini yao na uganga wao. Yule mganga akasema dini imeharibika. Amen. Mtu muombaji anajawa.